Wa shughuli kama mnavyoona, maulidi ni ubwabwa, maulidi ni ubwabwa, maulidi ni ubwabwa. Wataalamu wa ubwabwa hapa. Nani mpishi ni nani hapa mpishi mkuu, wapenzi watazamaji? Eh? Mpenzi mtazamaji, unaliona hilo pilau la nguvu kabisa hilo. Ngoja nihojiane na mpishi mkuu. Bana, unaitwa nani bwana rafiki yangu? Naona na kisu unacho kabisa.
Mimi naitwa Ashirafu bwana. Naitwa Ashirafu.
Hebu shika mic ya Ashrafu. Hebu unaitwa nani?
Naitwa Ashirafu bwana.
Ashrafu, wewe unatokea wapi?
Mimi natokea katika kijiji cha Kilole, kitongoji Ula.
Wewe shughuli zako ni hizi hizi.
Eh.
Kama hii kilo ngapi?
Hii ni kilo 80 hapa.
Hii wanakula watu kama wangapi?
Hii kilo 80 wastani hapa kama zikifika kilo 100 hata watu 400 wanaweza wakala kiwastani kidogo kidogo.
Ah, sasa hii inakuwa na mboga au hivi hivi?
Hii nimeitengeneza hivi hivi.
Kwa hiyo inaliwa saa hizi asubuhi au mchana?
Hii mchana.
Kwa hiyo ndio shughuli zako huku maarufu katika shughuli hizi.
Eh.
Msogezee mic. Unaenda sehemu mbalimbali.
Sehemu mbalimbali eh.
Ah, mtu akitaka kukupata unakupataje sasa? Taja jina lako, namba yako ya simu.
Anaipata tu akinihitaji anaipata eh.
Ndio itaje namba yako wewe. Taja namba ya simu.
Namba ya simu 0620 83 69 94. Yeah.
Na wasaidizi wako kina nani?
Wasaidizi wangu hapa kuna Karimu.
Ndio huyo bwana Karimu eh?
Yeah, ndio huyo hapa.
Ana Chama cha Mapinduzi huyo.
Yeah.
Kuna Karimu.
Kuna huyo Jumaa hapa. Wako na vijana wengine wengine tu. Wa kusogeza sogeza kuni hapo.
Ah, sasa unapikwa huu au kuna wali mweupe?
Pia kuna mweupe ili kwa ajili ya kuchanganya, kuna wengine si hawatumii.
Kwa hiyo baadaye utapikwa mweupe.
Eh.
Mpe bwana Jumaa naye ajitambulishe wewe.
Mimi jina langu naitwa Jumaa Kasim, niko kijiji cha Ungo, nasaidia wapishi.
Hii shughuli una uzoefu nao kwa muda gani?
Mimi sina uzoefu, uzoefu wangu ni huyu jamaa hapa ananifundisha fundisha
Muda gani uko nayo huyu jamaa? Muda gani?
kuanzia mwaka juzi.
Mwaka juzi. Mpaka sasa hivi hujui kupika chochote?
Sasa hivi ninaweza.
Unaweza? Maslahi inawalipa?
Siwalipi, wanalipwa na hela.
Maslahi mnapata pika kama hii gharama na nini? Gharama kama hii inakuwa bei gani? Au hahitaji hii?
Hiyo haitajwi.
Hiyo ni siri ya Watazamaji, naambiwa ni siri ya mpishi, nimeambiwa nimekatazwa kutaja gharama. Ngoja niende kwa Chama cha Mapinduzi mwenzangu, Chama cha Mapinduzi. Hebu jitambulishe bwana Chama cha Mapinduzi.
Mimi ni Karimu Abdalla Kipingu. Mimi kwa kazi hii kidogo Mungu amenijalia, nina umaarufu nayo.
Una umaarufu kwa muda gani?
Tena kwa miaka isiyopungua kama 6.
Miaka isiyopungua kama 6. Sinia kama hii nimeambiwa nakula watu 400. Je, ikiwa kama watu 1000 mnafanyaje?
Hapa tunatumia utaalamu mwingine kwa kutokana na kipimo jinsi kilivyo. Mtu anaweza kala robo, kidogo dogo.
Ni siri gani inakuwa mara nyingi ubwabwa kwenye shughuli unakuwa mtamu kuliko wa nyumbani? Kwa sababu gani?
Kitu kama hicho hapa kikubwa, vitu vingine vipo, viungo kama mbalimbali vile, kitunguu saumu, tangawizi, kila kitu. Lakini umaarufu kubwa hapa kuna manukato kidogo kama kitunguu saumu.
Swali langu, mara nyingi ubwabwa kwenye shughuli watu wanakuwa wa nyumbani, kwa nini? Kwa una uzoefu.
Utamu, uzoefu wa utamu unaletwa na mchele kwanza ukiwa maarufu.
Mchele kumbe.
Bana michele mingine imekaa mibovu mibovu, mingine ni yani inanukia kidogo.
Kwa hiyo nyinyi kwa mji huu wa Lushoto mnakwenda wapi? Huku huku au mnakwenda wapi na wapi?
Humu humu tarafani humu ndio tunamzungukia humu humu.
Mnapata tenda za maulidi na tenda zingine nini na nini kwenye harusi.
Nyingine nyingine ambazo zinaendelea. Ndio. Sawa sawa.
Changamoto gani mnapata kwenye kazi hizi?
Changamoto hapa ni changamoto ndugu zetu kama hawa wadogo wadogo wanatuzidi kutupa kazi kama hizi, tunajiendeleza.
Inasaidia hali ya maisha na nini, watoto wanasoma.
Ndio. Ndio.
Mbali na kazi hii, kazi gani nyingine mnalima na nyinyi kama
Sisi wakulima mboga mboga, maharage, mahindi, ndio.
Mboga gani ambayo ukilima unapata hela?
Kama nani huku kwetu kama vitunguu, mchicha, kebichi, kuna nani sukuma wiki, humu
Hizo zinalipa hizo. Hivi vitu kwa mnanunua hivi vitu huku vitu si viko huku.
Huku tunanunua kwa kutokana na bei ya humu humu.
Haya,
Asante.
mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia hivyo mmoja wa wapishi ambaye nilikuwa nakizungumza naye hapa, wanipe siri ya kwa nini ubwabwa kwenye shughuli unakuwa ni mtamu, lakini kasema kwanza kitu kingine unaangalia ubora wa mchele. Hivi sasa naenda kunywa chai na wenzangu.